Za maana na tumeweza kupata magoli 4. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tumeweza kushinda hii mechi. Kikubwa sisi tunachoangalia ni mechi kubwa ambayo iko mbele yetu. Hii ni kama tu tulikuwa tunafanya mazoezi tu leo kidogo kujiandaa na mechi inayokuja.
Yes, mechi inayokuja mko na Vipers ambao kwao mlikuwa mnaonekana mnapishana sana, ni kama na wao wana uwezo wa kuamudu. Unaizungumziaje hiyo mechi kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza Vipers ni timu ambayo nimeiona na nimeshuhudia mpira wao, nimeshuhudia wanavyocheza. Wana jambo, sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inacheza vizuri na ndio maana waliweza kupata pointi 1 dhidi ya Horoya. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni timu ambayo sio timu ya kubeza. Na sisi kuifunga Vipers tumefunga kutokana na uzoefu, kwa sababu sisi tuna uzoefu wa mashindano haya. Wanakuja nyumbani kwetu, wanakuja kwa Mkapa. Kikubwa sisi tunachotarajia ni kwamba tunataka ushindi. Tunataka tupate pointi 3 ili tuendelee kujihakikishia nafasi nzuri kwenye kundi letu. Hicho ndo kikubwa na hicho ndo matarajio na matumaini ya mashabiki wa Simba na matumaini ya Simba Sports Club. Yeah.
Matumaini ya kuiona Simba robo fainali kwa hesabu zilizopo. Hizi ni hesabu ambazo kila Mtanzania anaitakia heri Simba anazipiga. Lakini uhalisia, tukiongeza kiwa na michezo, uhalisia unawabeba.
Yes. Tuko vizuri. Tuna timu nzuri na kama tumeweza kuifunga Vipers ugenini, tumeweza kufunga nyumbani kwao. Why nyumbani kwetu na sisi tusiweze kupata ushindi? Tulianza mashindano haya vibaya. Tumepoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili tumepoteza. Lakini nafikiri hizo mechi ni zimetuamsha usingizini kwamba tunataka kufanya nini, tunapaswa kufanya nini, na kila mtu anajua nini ambacho tumefanya. Tumeona viongozi wetu pia wako pamoja. Tulikuwa tunadai umoja, tunadai mshikamano, tuwe na umoja. Tumeona umoja upo, tumeona mshikamano upo na tumeona tunafanya vizuri na timu yetu sasa hivi inafanya vizuri, wachezaji wana hamasa. Hata mechi tuliocheza Uganda hamasa ilikuwa kubwa, wachezaji wana morali ya hali ya juu. Kwa hiyo naamini pia kwenye mchezo huo unaokuja itakuwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa Uganda na tutapata ushindi. Na kikubwa sisi ni pointi 3, kikubwa pointi 3 za Vipers tuzipate na za Horoya tuzipate, ili tuendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri, na huku tukiendelea kuwaombea njaa Horoya na Vipers wasisogee juu. Yeah.
Umoja unaouona hivi sasa ndani ya timu yako, unaweza kusema unatosha kuisimamisha Simba kuendelea kufukuzia ubingwa kwa hizi mechi zilizosalia na kurejea pale walau kupunguza alama?
Kwanza mnapokuwa mnafanya jambo lenu, kuwa na unit, kuwa wamoja ndo kitu cha muhimu. Hata timu inapocheza uwanjani kuna kitu kinaitwa teamwork, ile kufanya kazi kwa pamoja. Hauwezi kwenda peke yako ukafanya kitu ukafanikiwa, lazima muende pamoja wengi ili muweze kufika pale ambako mnapataka. Ubingwa wa Tanzania bado uko wazi, nafasi ya ubingwa iko wazi kabisa, na timu yoyote ile timu mbili tatu za juu zote zinaweza kuwa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa ya ubingwa, tunaona bado ubingwa uko wazi. Kikubwa tunamwomba Mungu tufanye vizuri kwenye mechi zetu, na wengine ambao wako juu wakiteleza basi ubingwa uko wazi.
Kauli yako kwa wanasimba wenzio kwa kumalizia?
Narudia kauli yangu moja kwamba wanasimba wajifunze kutoka kwa mashabiki ambao walitoka hapa kwenda Uganda kuisapoti timu. Kuna kitu ambacho wanapaswa kujifunza. Timu imefanya vibaya mechi mbili za Champions League, hatujafanya vizuri, lakini kuna watu walipata moyo wa kutoka na kwenda kuishabikia timu. Kuna watu walikata tamaa, kuna wengine walikuwa mimi nimetumia message nyingi sana. Mnaenda huko mtaenda kufungwa, mnaenda huko sijui mtaenda kunini, lakini hatukuwahi kukata tamaa na tumeweza kuwa pamoja na timu yetu. Mimi kikubwa nataka kuambia mashabiki wa Simba, uvumilivu ni wa muhimu sana na kuiombea timu yetu dua. Mpira una matokeo yake na mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza kufungwa, unaweza kudraw, unaweza kushinda. Kwa hiyo siku zote wasibeze timu, waendelee kuwa pamoja na timu na tuendelee kuwa na imani na tuiombee timu yetu, tunaweza kufanya vizuri.